Umuhimu wa neno la Mungu. Neno la Mungu linageuza majira. Neno la Mungu linageuza utasa.
Amen.
Neno la Mungu linageuza umaskini.
Amen.
Anasema maskini yule aliita naye Bwana akamuitikia, si ndio?
Amen.
Anasema umuondoa mnyonge kutoka mavumbini na maskini kutoka katika jana kumketisha na wakuu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa neno la Mungu hakuna lisilowezekana.
Amen.
Zaburi ya 119 mstari wa 72.
Kitabu cha Zaburi 119.
Bwana asifiwe sana. Kama kalamu ya mwandishi stadi, hakuwa sio mbea au maneno maneno.
Amen.
Alikuwa analitafakari neno. Waandishi wa Biblia wasomi wanasemaga Daudi alipigana vita 78 alishinda vyote, si ndio?
Amen.
78 alishinda kwa nini? Kwa lile neno lililo ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ushindi upo katika neno, badiliko lipo, mtu wa Mungu.
Amen.
Kwanza ukisoma nani waraka wa Yohana, maandiko yanasema watoto wangu wadogo nawaandikia kwamba mtu asitende dhambi. Hao watoto ni nani? Ni mimi na wewe tumemwamini Kristo.
Amen.
Mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye ni mpatanishi si kwa dhambi zetu tu, bali na dhambi za ulimwengu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani si kwa dhambi yangu mimi ambaye nimeokoka tu, bali na ya nini?
Amen.
Ya ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno yanasema Nikodemo, yanasema nini? Lakini sikujua kwamba ilikuwa ni neno la unabii la ile tukio la Ijumaa hapo mahali. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kumbe lilikuwa ni lile neno. Wakati mtumishi anasema, mimi nilikumbuka ile siku nilikaa hapa. Nikatamani nitoke nishangilie, niimbe kwa sababu mbinguni ni furaha. Nikasema Bwana ndilo ambalo tumeitwa. Kila mtu ameitwa kwa kusudi lake. Naona ni kusudi ambalo Bwana ameniita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa jana nikawa nimepita mahali. Sijui nilikaa pale kwa darasa. Nataka nikueleze mtu wa Mungu kwamba tuna kazi mbele yetu. Ndio maana Bwana anaandaa hili jeshi. Akaingia mtu na amebeba boksi. Akaulizwa, yeye na leo umeiba nini? Akasema leo nimewaibia hii mali, hebu tizama. Mtu mzima akakaa na kuangalia akasema, yaani nitaiba, nitaendelea kuiba. Ukifanya kazi kwa hawa Wahindi, wewe waibie tu. Niliingia ndani kwangu afu nikasema, nikakaa nikashindwa kuvumilia. Ni baadaye nikamwambia lakini wizi ni laana. Akamwambia laana impate nani? Nikamwambia hii laana itatembea kizazi hadi haijalishi unamwibia nani. Nilikuwa naongea kwa upole sana. Hasa kwa jina la Yesu watoto wangu hawatalaaniwa. Nikamwambia hapana, ni mpaka utakapomwamini Kristo kuwa ni Bwana na nani? Na Mwokozi, ukatubu na kuacha. Bwana anasamehe na kusahau.
Amen.
Yule mtu akatoka pale, wale vijana wakaniambia, mama, huyu ndio kazi yake. Unaona ndio hivyo, yani maisha yake. Niko miaka 19 kwa wale Wahindi, yani anajisifu na miaka 19 nimeiba kweli kweli. Mungu Baba, nikasema Baba, kumbe bado tuna kazi. Si ndio? Furaha gani tunayo? Ghafla ukatoka pakawa na mlango, wakaja mabinti wakasimama. Nataka niseme hili neno watu wa Mungu ili tujifunze, tujiandae kwa kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwie radhi kwa sababu naona inachanganyika, lakini sijui kwa nini Roho ananiruhusu niseme haya. Pale wakaja wadada warembo.
Mm.
Warembo kweli kweli, hapa ndani tuna warembo kweli, lakini kuta warembo sijawahi ona. Kama Wanyarwanda, kama nini mama wa, yani Mungu Baba, nikasema hiki ni kitu gani? Watoto wote wako uchi. Nikamuuliza yule kijana, hawa ndio akaniambia baba unayeona hapa nyamaza. Nikauliza na hii nyumba ni nini? Nikamwambia hii nyumba ni guest. Nikasema kwa hiyo hawa wako hapa tangu asubuhi. Akasema wanaanzaga kama kwenye saa 9. Nikauliza sawa, wamesimama hapa tangu saa 9. Na kwa akaniambia hao wanaingia huko na kutoka, wewe hujagundua tu. Sasa dereva ananisubiri mahali pembeni. Imeendelea kufika saa fulani, wakavua nguo wakabadilika, wakavaa tena ndio za uchi zaidi. Wakaanza kupita vijana wanashika watu kwa nguvu, wanaingia ndani ndani. Wanashika, nikauliza tena, mbona wanashika kwa nguvu? Wakasema, hey, ni biashara. Mungu Baba. Nikasema Mungu, kwa nini nimekuja kulia? Nasikiaga, nilionaga sinema miaka ya zamani, nilisikia, niliona njiani watu, lakini sikujua kama hali ni hivyo. Nikauliza swali lingine, serikali ya hawa watu wanasemaje? Wakanijibu, mbona hata hapo kumewekwa mtambo kama vile ATM, eh?
Amen.
Hapo nyuma kuna kama ATM ya condom, wanatumbukiza hela zinatoka, wanavuta. Nikamwambia unasemaje? Sasa ina maana ni kitu halali. Ina maana hao watu wako katika bonde la kukata maneno kweli kweli. Mimi nikasema Bwana niumbie mzigo wa kuomba juu ya watoto. Nikamwambia naomba nikuulize swali, huyu ni mwenye hii nyumba ni mtu mzima? Akaniambia. Nikasema ana watoto mabinti na yeye ana nini? Nimetoka nimeumia, lakini kwa nini nilikwenda pale? Nilikwenda kwa kusudi, kwa sababu ni majira.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ni nini?
Amen.
Majira.
Majira.
Mniombe nami nitawapa mataifa kwa urithi wenu. Yaani mataifa wengine ni hao ambao hawajamwamini nani? Kristo. Ni lazima waje.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya majira ambayo mtumishi wa Mungu anatufundisha ya mpeni, haya ni majira ya kuongezeka kwa huduma, lakini mavazi yanamtambulisha mtu, si ndio?
Oh yes. Amen.
Hatusemi watu wavae migoroli. Mwenendo yani ni kuvaa nguo ambayo inafunika nini? Magoti, ambayo inastiri maumbo ya mtu ndani ya nyumba ya Mungu. Mabinti, tubadilike ndani ya nyumba ya Mungu, tuwe na behavior ambayo mtu akija akiangalia mwenendo wetu amtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yani sio lazima ufundishe, kuna karakta fulani unazo ambazo mtu akikuangalia anakuhesabu mtu mwingine, lakini unaweza ukabadilika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kanisa lazima libadilike, uwe kijana uwe binti. Nasisitiza kwa sababu niliokoka nikiwa binti mdogo, na wakati nimeokoka nilikuwa navaa hizo nguo ambazo ni tena kwa kibali cha mume wangu. Mimi niliolewa nilikuwa na umri mdogo sana, hata nikivaa kaptura mpaka huku ilikuwa sio shida, kwa sababu ilikuwa inaruhusiwa. Nyumbani sikuwahi kuvaa, lakini kule kwa mume wangu niliikuta. Una